Idi jamani, ilikuwa hata mimi nisherekee, maanake pia nyinyi mkienda Krismasi si huwa mnasherekea.
Naam.
Sasa ilibidi pia mimi nisherekee Idi.
Kweli kabisa. Karibu sana.
Asanti.
Mada umeisikia.
Nimeipata naam.
Watoto wa shule siku hizi imekuwa si kitu cha kushangaza mtoto wa darasa la 6, 7, 8, kidato cha kwanza hadi 4 kupata mimba. Je, ni nani ambaye anazembea?
Mtu wa kulaumiwa hapo mimi naona ni wazazi. Manake mzazi ukimpa mtoto wako malezi na maadili yale yanafaa, huwezi kumpata anasimama barabarani na mwanaume anaongea. Enzi zetu tulikuwa tunalelewa na jamii, unalelewa mpaka na jirani, huwezi kuonekana na mwanaume barabarani. Kwa hivyo siku hizi wazazi wamezembea kidogo, hawaangalii watoto wao, manake wanasema wako digital, hawana muda wa kuangalia watoto. Watoto wengi wa macho wafanyikazi, na wengine pia wamepelekwa kule nyumbani, mnazaa watoto mnapeleka nyumbani, mnapelekea wazazi wenyu. Kwa hivyo hilo jambo wazazi wanafaa kuliangalia, waangalie mtoto wako, umuulize, akibalea akifika ile adolescent stage, umfunze mambo ya kuavoid na mambo ya kufanya. Manake wazazi wengine hata hawajui watoto wakiwa hedhi, manake hata mtoto anaogopa kuongelesha mzazi, anaenda kuongelesha mwalimu ama rafiki, anakuwa close na mwalimu kuliko mzazi wake. Watoto wengi wako hedhi, wameanza hedhi, lakini wazazi hawana taarifa na hayo. Kwa hivyo ule amezembea ni mzazi. Na pia serikali.
Lakini naona hapa kwenye mtandao, naona hapa like sijui ama ni whatever, like Mkenya anasema walimu ndio wanatia wanafunzi mimba. Yeye anawalaumu walimu.
Sio walimu wote wanaotia wanafunzi mimba, baadhi ya walimu. Lakini kama wewe ni mwalimu pale umeletwa mtoto mfunze, jiulize kitu gani unafikiria nini kwa akili yako unaanza kumtongoza yule mwanafunzi. Manake mzazi akikuletea pale mtoto wake inamaanisha wewe ni mzazi wa pili. Kama ni shule zile za bweni tumewapatia watoto wetu muangalie, you are second parents kwa wale watoto. Kwa hivyo ukianza kufikiria mtoto unamwangalia hivyo unaanza kufinya jicho, unamaanisha nini ukifinya hilo jicho? Kwa hivyo wazazi waangalie na walimu pia waache kutongoza watoto. Wewe kama unaona mkeo anakuchanganya, mshonee ile sketi ya shule basi akae kama mwanafunzi. Manake kama unaona skati na kuchanganya na ile uniform, si basi mshonee mke wako. Manake unataka akae kama mwanafunzi. Wazazi waangalie watoto. Na pia mtoto akitoka skuli muulize kule skuli kunaendelea vipi. Manake unaweza kuona changes kwa mtoto wako, lakini usipozingatia vizuri umwangalie, utapata mtoto wako anapata madhara kule nje, anashika mimba bila we kujua. Kwa sababu wazazi wengi hawataki kuongea na watoto wao mambo kuhusu ngono. Wanaona ni kitu hakifai. Lakini watoto wengi wanaenda kwa mtandao, huwezi kuniambia oh Fauzia usiongee mambo ya ngono, hayo mambo hayafai. Mwenyezi Mungu ndiye ameumba hiyo ngono. Kwa hivyo mshauri mtoto wako, mwambie hivi na hivi haifai. Ngojea ufike umri zaidi ya miaka 18. Manake serikali ya Kenya inasema ukifika miaka 18 wewe ni mtu mzima. Kwa hivyo mwelezee mtoto wako, mwambie soma kwanza umalize, mambo ya starehe ya kitandani utafanya baadaye. Lakini kama huwezi kumwambia mtoto wako, unaona tu mtoto wako hakika anazunguka zunguka, lakini unasema ni sawa. Watoto wa kiume pia, wale mko na watoto wa kiume mmejaliwa, ongelesha mtoto wako wa kiume, mwambie usiongee na msichana mambo kuhusu tendo la ndoa. Hayo mambo ni wakati wa ndoa. Hivyo mtoto wako atakusikia. Lakini kama utanyamaza, jirani anakuambia mtoto wako nimemwona amesimama pale barani na msichana, alafu unafunikia unasema sijakwambia unilelee mtoto. Manake wazazi wengi huwa wanasema sijakutuma unilelee mtoto, kwa nini unakuja kuniambia? Kwa hivyo kubali pia, ukiona jirani anakuambia jambo, fuatilia. Usimzalishe tu mara moja unasema hakuna mambo kama hayo. Kwa hivyo wazazi waangalie, isiwe ni mtoto wa kike peke yake. Kwa hivyo waangalie ni mtoto wa kiume pia anachangia vipi mtoto wenyewe kushika mimba. Maanake kuna wazazi akikuja kuambiwa mtoto fulani amemtia mimba, anasema hayo mambo siyajui. Huyo mtoto simtaki hapa na mtoto wangu hajamtia mimba. Kwa hivyo isiegemewe tu kwa watoto wa kike peke yake, maanake wale watoto wa kiume ndio wanaotia wanawake mimba. Kwa hivyo waangalie.
Nimekusikia ukilaumu serikali, umekuwa kama Wakenya tu, kila kitu serikali. Jamani, saidia hapo, serikali inaingilia vipi?
Serikali inaingilia hapo, manake unapoenda kushtaki pale kotini ama kwa polisi kumwambia yule mwalimu amemtia mtoto yule hajafika miaka 18 amemtia mimba kwa nini? Mbona serikali wanasema nendeni nyumbani tutaongea hayo mambo baadaye. Lakini serikali ingekuwa imetia sheria, hawa wanaume wangekuwa wanaogopa, hawangekuwa wanatongoza watoto wadogo. Na pia wazazi, angalia ile mavazi unavalisha mtoto wako. Inakuwaje mtoto wako ako na miaka 10, 12 unamvalisha kama mtu mzima? Watoto wakifunga skuli unashindwa, huu ni mtoto wa skuli, ni mtoto wa university ama ni mtu mzima? Angalia yale mavazi unavalisha mtoto wako. Valisha mtoto wako kulingana na umri wake. Ndio mwanaume asimuone kule nje anafinya jicho anafikiria ni mtu mzima, kumbe ni mtoto mdogo. Manake hao watoto siku hizi wanakuwa haraka. Kwa hivyo angalia mavazi. Usimvalishe tu mtoto unasema eti ni fashion. Mimi najua mimi huwa ni old fashion. Alafu najua tena wazazi hawataki kuadhibu watoto wao. Kwa nini mtoto wako anakosa siku hizi mnasema muongeleshe?
Unaongelesha mtoto, unamwongelesha nini? Mpe adhabu kama mzazi. Mtoto ametoka usiku anakwambia naondoka, I'm going to see my friends. Anaenda kuona marafiki zake, wewe mwenyewe unakubali, unampatia ruhusa kwa nini? Mtoto wako as long as bado hajafika miaka 18, ako under your roof. Mimi huwa naambia watoto wangu, as long as bado mko chini yangu, bado nawasomesha, bado nawafanyia kila kitu, mtafuata rules za nyumba yangu. Kwa hivyo wazazi waeke rules. Wacha kuachilia mtoto na freedom nyingi. Unasema watu wa siku hizi ni digital, lazima uongeleshe polepole. Unaongelesha mtoto umezaa? Mpatie mtoto wako rules, mwambie ni hivi na hivi. Kama hataki kufuata, ajipange. Mimi nakumbuka nyumbani babangu alikuwa haizi kukaa chini anasema ati umefanya hivi, umefanya hivi, anakuongelesha. Tulikuwa tunapewa adhabu. Ndio maana tumekuwa na maadili, unajua hili ni bovu na hili ni lizuri. Kwa hivyo wazazi muangalie. Wacha kusema mambo ya digital, wacha kusema ati bado nachukua time nataka kuongelesha mtoto wangu. Kama mtoto wako amekosa, amekosa, muadhibu. Hakuna mambo ya excuse unasema ati ngoja nijipatie muda nimuongeleshe vizuri, manake nisipomwongelesha vizuri atakimbia. Wacha akimbie, ulimwengu utamfunza adabu, atarudi nyumbani. Wangapi wamebeba kiburi kwa wazazi wao, mwisho wanarudi nyumbani na mimba? Wangapi wamebeba kiburi wakakimbia, mwisho wakarudi wakasema baba nisamee, mama nisamee, sikujua nafanya nini. Mara nyingi huwa wanasema asiyefunzwa na mzazi atafunzwa na nini? Atafunzwa na ulimwengu. Kwa hivyo usijipatie excuse ya kusema mtoto wangu nampeleka polepole namwongelesha. Mpe rules za nyumba yako. Mtoto wako ako under you. Manake baadhi yenu mnasema mnadekeza watoto, mnawabembeleza, lakini akifika miaka 18 utajutia, ujiulize mbona nilizaa huyu mtoto kulingana na yale mambo anafanya. Kwa hivyo wazazi waangalie, wawaadhibu watoto, wacha kupeana excuse unasema unampatia time.
Naam. Lakini hapa kupitia watu wametuma jumbe fupi kupitia 22155. Bikifimbo, kila mtu, wengi wao hapa wanawalaumu wanafunzi. Lois Maili kutoka Mombasa anasema ni mwanafunzi mwenyewe, kwani alikubali kufanya mapenzi mwenyewe. Anasema wengi wao huwa hawabakwi. Ni Mgale kutoka Ndavanya Kinango, nadhani ni wazazi, ingawaje wasichana ndio wenye kushawishika na kutojua hatari zake. Huyu hapa hajasema jina. Mwanafunzi mwenyewe, tusilaumu wazazi, kosa letu wenyewe. Halafu mwingine amesema kwa kimombo, huyo msichana mwenyewe lazima alaumiwe pakubwa kwa sababu ameshindwa kulinda maisha yake ya baadaye. Huyu hapa amekosoa wanaume, anasema wanaume wamekosa adabu sana sana, wale ambao wanakuwa na wasichana wenye umri mdogo. Unapata msichana ametunzwa vizuri, huyo ndio wanawinda kweli kweli. Wasichana wasiwachwe ama wafichwe wapi jamani? Huyu ni Joyce kutoka Nairobi. Ya mwisho pengine, mimba za mapema ni mapuuza ya watu wote katika jamii, si wazazi tu, hata watoto wenyewe ni jukumu lao kuu kushughulikia masomo zaidi, ila si mimba za mapema. Wazazi nao wanafaa kuwajulisha matokeo hasi yanayohusiana na ujauzito. Wengi wanalaumu watoto, wanasema hawa watoto siku hizi wamejua mambo mengi wakiwa wadogo. Je, ni usasa ama ni kwa nini watoto wa siku hizi wanaonekana kujua haya maneno zaidi? Wanasema .com, misimu inachangia ama ni nini inaleta hasa watoto hawa kujua mambo haya mapema?
Wajua huwa wanasema kwa kimombo, charity begins at home. Vile mtoto wako ana behave amejifunza nyumbani, yale malezi umempa. Kama alifunzwa na mamake hakuna kusimama na vijana barabarani, atasimama saa ngapi? Kama huyo kijana wako, huyo your son umemfunza hakuna kuongea na msichana, mambo hayafai, atafanya hayo mambo saa ngapi? Alafu wasichana pia hatutaki kujiheshimu. Unaona, wacha nishobokee mwanaume nimfurahishe kitandani anipatie kitu fulani. Lakini kama wewe unajiheshimu, unajua umeenda skuli kusoma, huo muda wa kutongozana unatoa huo muda wapi? Kwa hivyo ni wazazi pia na wanafunzi wenyewe. Kwa hivyo watu waangalie. Na wale walimu tumesema wafunzeni wale watoto adabu. Manake wazazi pia hawana muda, wale wanasema wako busy. Mzazi amekupa mtoto kwa sababu umekuwa second parent. Kwa hivyo usianze kumfunza na mwambia oh, uko vizuri, uko mrembo, unaanza kumtongoza. Wafunzwe, manake siku hizi wazazi wamepatia walimu hawana ile makali ya skuli. Unajua siku hizi huwezi kuadhibu mtoto. Hata mtoto akimpata na barua maandiko na boyfriend, huwa unaona walimu wanasema hatukubaliwi kuadhibu mtoto. Lakini siku zetu ulikuwa unaadhibiwa unaenda nyumbani. Lakini siku hizi freedom imekuwa nyingi. Manake mnasema mko digital. Hii digital manake sielewi ni ya nini. Manake watoto siku hizi hawana adabu, watoto wamekosea, watu wazima pia siku hizi hawana adabu. Kama utatokana na mtandao na uko mtu mzima, mtu anatokana na pale kwa mtandao, umerekodi mtoto wenyewe ananengwa kiuno kwa video unatuma kwa mtandao. Ukichungulia ile profile unajiuliza, huu si ni mzazi jamani? Mbona kama we mzazi unatuma hiyo video kwa online yako watu wengine waone? Je, ingekuwa mtoto wako utasikia vipi? Na wale wazazi mnarekodi mnafanya hizi bashi, kuna bashi niliona watoto wananengua viuno kama watu wazima. Alafu we mzazi unarekodi unaweka pale kwa mtandao. Una nia gani? Wewe Pale unafanya nini? Wengine wanavalisha watoto wao vibaya, alafu unauliza pale kwa mtandao, how do you see my daughter? Unaonaje mtoto wangu? Unataka zile comments na likes, lakini huelewi yale madhara unampatia yule mtoto. Mtoto wako pia ni friend yako pale Facebook. Ule mtoto kama ataona wewe mamake unauliza watu hivyo, atakupa heshima gani? Ama yeye mwenyewe atajiheshimu vipi? Atasema si mamangu ananivalisha ile hot pan nionyeshane pale kwa mtandao. Unamvalisha zile nguo ambazo matiti yamebenua nje. Kwa hivyo kama wewe mzazi, unachangia vipi malezi ya mtoto wako? Unaangalia future ya mtoto wako ama unaangalia mambo ya kisasa? Kila mara huwa anasema tunazeeka. Kuna ujana, kuna usichana, kuna ule umri wa kuwa mtu mzima, alafu unazeeka. Kaa ukijua utazeeka, na ukizeeka utajiuliza, ni mtoto wangu nilimfunza nini? Nilimpa malezi gani? Huyu mtoto atakufaidi vipi? Ama mwenyewe utakuwa unajutia, unasema I wish singezaa huu mtoto, manake hanifai, hafai society. Wewe unafurahia vipi watu wakiona mtoto wako wanasema huu mtoto hafai, ama wataki hata karibia majirani, watoto wa jirani? Jiulize, mtoto wangu kwa society ako vipi? Pale skuli walimu wanamchukulia mtoto wako vipi? Ako na adabu ama hana adabu? Wazazi pia ningependa kuongelea hili jambo, vile mnaenda kuvisit watoto wenu skuli. Kuna mahali nilienda skuli sikufurahisha vile wazazi wengine wanavaa. Umeenda pale skuli umevaa mavazi hayafai. Kuna mavazi ya kwenda skuli, kuna mavazi ya kukaa nyumbani, kuna mavazi ya kutembea. Angalia vile unavaa, manake watoto wanaiga kila kitu nyumbani. Ukivaa na heshima, mtoto wako atakuwa na heshima. Ukiwa mzazi wa kunyenyekea, mtoto wako atanyenyekea. Ukiwa mzazi wa kuongelesha watu vizuri na utu, mtoto wako atakuwa na utu. Ukiwa rude, unajibu watu, unaongelesha watu vibaya, mtoto wako anaiga. Wale wazazi wamezoea kutukanana, mtoto wako ameiga mambo ya kutukanana. Anatoa pale nyumbani, anatoa nje. Huwezi kuambia mtoto idiot, stupid, ama unaambia mfanyikazi wewe ni mjinga. Mtoto wako anaiga hayo mambo.
Naam.
Kwa hivyo hakuna kusema eti mtoto wangu amejifunza pale mambo nje. Charity begins at home.
Naam.
Mambo yote yanaanza nyumbani. Kwa hivyo usiseme ati mtoto ameiga kule nje. Ukionyesha mtoto wako hii internet nimeweka kwa nyumba, si ya kuangalia hizo picha za ngono. Atajua mamangu hapendi haya mambo. Hawezi kuingia kwa hizo site. Lakini kama wewe mwenyewe unaingia kwa hizo site, unatukana watu, unaongelesha watu vibaya, si atajua mamangu pia anaongelesha vibaya.
Mbona sifanye hivyo?
Mbona asifanye?
Naam.
Kwa hivyo angalia yale matamshi unatoa kwa mdomo yako, angalia vile una raise watoto wako.
Naam.
Wa raise watoto wako, waoneshe Mwenyezi Mungu mwanzo na uwafunze tabia. Mambo mengine watajifunza polepole, lakini hakuna mambo ya kusema mwanangu amejifunza kule nje, mwanangu hana adabu, anajifunza pale pale. Watu wengine, wazazi wengine wanatoa maneno machafu kwa mdomo. Una expect mtoto wako aheshimu nani?
Naam.
Kama wewe mwenyewe hujiheshimu. Kuna wasichana huku nje hawajaolewa, hawajapata ndoa. Manake mama zao walikuwa wanatokana na majirani, wanatokana na mashangazi, oh, shangazi yako hajaolewa. Watoto wako unawapandia mbegu. Kila mara huwa wanasema ile mbegu unapanda, watoto wako ndio watakavuna. Huwezi kuvuna mahindi ukavuna maragwe, huwezi kupanda maragwe ukavuna mahindi, ama upande maragwe uvune mahindi. Kwa hivyo vile unamtunza mtoto wako, yale mambo unamwelekeza nayo, unamfunza, yatamsaidia pale nje.
Naam.
Kwa hivyo usiangalie saizi unasema mambo ya usasa, hayo yamepita na wakati. Unasema mambo ya kitambo siyawezi, mambo ni siku hizi sijui digital. Wachana mambo ya digital. Mwangalie mtoto wako.
Naam.
Na wewe mwanaume, kama unaona mtoto wa shule anakuchanganya, mshonee mtoto wako hiyo sketi ya shule, asichanganyike na mambo ya skuli.
Bi Kifimbo, kabla ya kuzungumzia adabu ambayo baadhi ya wazazi wanapaswa kuwapa watoto wao ambao wamepotoka, kwa sababu wanasema kwa mfano pengine alizembea, hakuwa katika maisha ya mtoto wake awali. Je, afanye vipi? Inawezekana ama it's too late?
Inawezekana. Huwa nasema bond na mtoto wako. Unajua kama huwezi kaa na mtoto wako huwezi kujua shida zake. Lazima ukae na mtoto wako muulize skuli kuko vipi, hapo nje kuko wapi. Usionekane tu wewe uko busy from Monday to Sunday. Mi wanasema hakuna mtu ako busy. Ni vile tu hujaweka mtoto wako ni priority. Wengine wanafikiria kuprovide school fees na mambo ya nyumbani, ati umelipa mfanyikazi, umelipa internet, umelipa DStv, umepeana chakula, ndio malezi. Ongelesha mtoto wako ujue ana shida gani. Mtoto wako akianza hedhi muongeleshe. Kijana wako akianza kuona jogoo inawika, muongeleshe, umuelezee jogoo inawika hivi kwa sababu ya hii na hii. Lakini haimaanishi kimbie kwa jirani katongoze kule. Mueleze mtoto wako kijana. Maanake vijana wakianza kufika 10 years washajua mambo ya wasichana. Kwa hivyo mfunze, usiseme tu una assume unasema mtoto wangu bado. Hapana, muongeleshe kama mzazi. And don't allow a stranger kuongelesha mtoto wako. Once mtoto wako anaanza kuongelesha stranger, wanaanza kuwa close, alafu anaanza kumtongoza. Hakuna mtu anatongoza nini mtu ule hajui. Mtoto ule mtu mzima anakaribisha mtoto, anaanza kumzoea, alafu anamtongoza. Kwa hivyo angalia mtoto wako ako vipi, mfunze
Kuna baadhi wanasema kwamba samaki mkunje angali mbichi.
angali mbichi.
Akifika miaka 12 utafanya nini ili umrejeshe Aweze kufuata yale ambayo unataka.
Ongea naye karibu karibu.
Maongezi tu.
Maongezi, ongea na mtoto wako. Wacha mtoto wako akutrust asione mamangu bwana anauliza hayo maswali. Mambo ya ngono ongelesha mtoto wako, mwambie hii ni until marriage. Isiwe anashobokea huku nje, wewe unasema sijui kwa nini ako hivi. Manake adolescence, kuhandle mtoto wako adolescence ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Na Bi Kifimbo, twende nchini Tanzania. Ulimsikia Rais wa Tanzania Magufuli alivyosema kuhusiana na watoto ambao wanapata mimba shuleni. Je, unakubaliana naye?
Wasiende skuli.
Naam, anasema wasiruhusiwe shuleni watu wakipata mimba.
Hiyo sikubaliani naye, manake pia najua ni mzazi na pia kuna wajukuu. Kwa hivyo
Pengine ni njia tu ya kuwashtua ama kuogofya watoto kujihusisha katika mapenzi.
ni njia ya kuwashtua, lakini huwezi kusema mtoto hawezi kwenda skuli. Mtoto wako kama amezaa, unaweza kumwangalia mtoto mregeshe skuli asome kama anaweza kusoma, lakini usiseme ati amezaa kae pale nyumbani. Mpatie a second chance. Hakuna mtu hataki kupewa second chance. Forgive your child, mpatie second chance aende asome. Wangapi wamezaa na saizi wamesoma wako mbali? Wangapi wamezalishwa na wazazi wao wameangalia wale watoto? Na wale wazazi mmezoea kutoa watoto wenyu mimba, wachana na hiyo maneno. Mtoto wako kama ameshika mimba, pengine ndio mtoto Mwenyezi Mungu amempangia. Utajamtoa hiyo mimba, alafu atafika hapo mbele akiolewa akose kupata mtoto. Kwa hivyo usitoe mtoto wako mimba unasema nataka kufurahisha jamii wasijue mtoto wangu ameshika mimba, alafu baadaye mtoto wako anateseka kama ameolewa. Chukua huyo mjukuu wako mlee, mtoto wako arudi skuli asome, kama ni college mpeleke. Maanake pia siku hizi si wanafunzi peke yao. Wasichana wanaacha college wameshika mimba. Wasichana wamemaliza form 4 wameshika mimba. Manake unaona umefika. Na mimi wanasema starehe ya ngono ni dakika moja, less than a minute. Less than a minute utasikia raha, alafu baadaye utajiuliza mbona nimefanya haya mambo nikapata mimba. Kwa hivyo jiangalie, jiheshimu. Na wale wasichana wanaume msiwafurahishe, mnafikiria tendo la ndoa ndio linaleta mwanaume. Sex cannot keep a man. Mwanaume yule anakupenda hawezi kuuliza mguu inue juu. Kwa hivyo jiangalie, huu mwanaume, tofautisha mwanaume wa ndoa na mwanaume yule anataka starehe. Isiwe unafurahia unasema huu mwanaume ananipenda, kwa hivyo acha nimfurahishe kitandani atakuja kunioa. Ndio maana baadhi yenu hamjaolewa na wanaume mmedate 5 years, 6 years, alafu unasema all men are the same. All men are not the same. Ni wewe unafanya majukumu ya mke nyumbani. Mwanaume yule hajakuoa usimfanyie majukumu ya nyumbani. Usimfulie, usimpikie, usimpe tendo la ndoa. Mwambie atangaze ndoa, akutie pete ndio akuoe. Mambo ya test drive wachana nayo. Eti unasema wacha nionje kwanza nione ako vipi. Jiheshimu. Utaonja wangapi ndio uolewe? Wasichana taomba tafadhali mjiheshimu hapa nje. Na mkijiheshimu, ukionyesha mwanaume hapa unaweka mpaka, haizi kukuomba. Lakini ukiwa free unasema paja ndio hili, utampa, atanogewa nalo, atakuacha.
Haezi vuka.
Ataenda kuolewa the opposite of you. Ndio maana wengi wanasema mbona niko mrembo napata wanaume wa gari lakini hawanioi. Mwanaume anaona wewe unapenda kitandani, anataka kuoa saa ngapi? Wanaume wanapenda wale wanawake wako na maendeleo, sio mwanamke kitandani saa zote. Kama huna maendeleo hawezi kukuoa.
Na
Kwa hivyo angalia, huyu mwanaume ananitakia nini mwili wangu? Ni mwanaume wa kunioa ama ni wa starehe?
Bi Kifimbo umesema watu wasiwasaidie watoto wao kuavya mimba. Kuna baadhi ya wazazi ambao sasa wanawapa watoto wao dawa ama sindano za kuzuia mimba, za kupanga uzazi. Je, unakubaliana na swala hili? Anasema mtoto wangu amepotoka, lakini sasa ili niweze kumzuia kupata mimba, nampatia dawa za kupanga uzazi ama anaenda anadungwa sindano ya miaka 5 ili baada ya miaka 5 huko mbele amemaliza university.
Unajua mwanzo family planning iko na madhara yake kwa mwili. Family planning ni ya ule mwanamke amezaa anataka kupanga uzazi ya watoto. Wewe unapompatia mtoto wako hizo dawa za kupanga uzazi, unamaanisha nini? Unamwambia nenda basi kafanye mambo ya tendo la ndoa huko, maanake umejikinga mimba. Je, ukimwi hauoni madhara yako huku nje? Mbona usimwambie mtoto wako subiria, jitunze mwanzo, haya mambo hayana mwisho. Tendo la ndoa limeumbwa na Mwenyezi Mungu, tumelipata na kufa tutaliwacha. Kwa hivyo usiwe na haraka, talk to your kids. Lakini unapomwambia basi chukua shindano, nenda kadungwa implant, nenda kaekewe sijui Norplant ama hizo zote, unamfunza nini? Unamwambia go ahead, you have sex, kwa hivyo haina madhara, lakini ufunge mimba. Kwa hivyo wazazi, tafadhali usimwelimishe mtoto wako mambo ya family planning. Mimi ningeomba skuli zianze kufundisha watoto mambo ya ngono, maanake watoto siku hizi wamepitilizia, hawana mwelekeo. Wakifunza haya mambo skuli, watoto watajua boundaries za kuweka hayo mambo na kusubiria ndoa. Vile hiyo mafunzo ilitolewa skuli, ndio unaona siku hizi watoto wanachacharika tu, hawana mwelekeo. Mtoto anaona anaweza tongoza rafiki yake pale shuleni na mambo yako sawa, lakini wakifunza haya mambo watoto watajua limits. Hawezi kuongelesha kijana, hawezi kuongelesha msichana. Lakini kwa sababu tuko sasa tunasema hayo mambo yaongelewe kule nje chini ya maji. Kwanza mtu akisikia tendo la ndoa anaona umekosea sana, anasema ongelea hayo mambo chini ya ndoa, yani yamefichwa kule chini, na ili mradi haya mambo yasipoongelewa ndio unaona hizi mimba zimezidi. Kwa nini mtoto wako 13 years, 14 years ako na mimba? Mbona msichana wako hajafika 18 ako na mimba? Mbona unataka kuwa na mjukuu na bado wewe mwenyewe uko in 30s? Angalia hayo mambo, jiulize, Naelekea wapi na huyu mtoto, nitamlea vipi, atakuwa vipi, atanisaidia vipi hapo mbele. Asiangalie mambo ya vijana tu. Wanaume hawezi kufurahishika na mambo ya ndoa, mambo ya tendo la ndoa. Kwa hivyo angalia mwanaume ule una date.
Naam. Bi Kifimbo, naona hapa watu wameandika jumbe. Kuna mwalimu mmoja, Mwalimu Munene kutoka Chogoria, anasema wakulaumiwa ni wenye kutekeleza tendo hilo kimakusudi, japo wanawahadaa wanafunzi wa shule. Halafu huyu hapa msanii kutoka Embakasi, msanii Musa, anasema show iko nzuri sana, Bi Kifimbo ako on point. Halafu mwanafunzi ndio kulaumiwa, huyu ni Rebel kutoka Bungoma. Elijah kutoka mtaa wa Soweto anasema haelewi mbona anasema haelewi mbona hawana maji huko kwao. Na tukiendelea watazamaji, naona jumbe ni nyingi, inabidi basi nimeangalia. Huyu hapa anasema hakuna kulaumiwa, sababu maisha tunayoishi yamebadilika sana mpaka inabidi tuishi jinsi yalivyo. Sasa ni jukumu la wazazi na walimu watunze jinsi ama wajifunze jinsi ya kukabiliana na hali ilivyo. Robert kutoka Webuye anasema kulaumiwa ni mwanafunzi wenyewe, kwani wameenda kinyume na mafunzo ya walimu pamoja na wazazi. Wazazi walaumiwe kwa kiwango kikubwa mno, wanapaswa kukuza maadili kwa watoto wakiwa wangali wachanga, jinsi ulivyosema Bi Kifimbo. Anasema walimu wameachiwa jukumu maradufu, ulezi na kufunza. Wazazi wakumbuke mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nitasoma ya mwisho.
Amesema kweli.
Wazazi ndio wanaopaswa kulaumiwa kwa kushindwa kutekeleza majukumu ya kuwafunza watoto wao ipaswavyo. Anasema they tend to shy away. Huyu ni Dan. Mtazamaji, jumbe ni nyingi, sitaweza kusoma zote, lakini nashukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi katika taarifa za KTN leo wikendi kwa jumla na vile vile nususi ya jinsia. Basi tuachia hapo kwa leo, na siku nyingine kama Jumapili hivi tutakuwa na mada nyingine. Bi Kifimbo atakuwa hapa na tutaendelea kuzungumzia masuala ambayo yanaathiri familia, uhusiano na jamii kwa jumla. Mimi ni Mary Kilobi, shukran sana kwa kujumuika nasi. Nenda zangu mtazamaji, tuonane wikendi ijayo Mola akiridhia. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Kwaheri.